Anayeonekana kwenye picha ni mdudu hatari sana kwenye zao la nyanya ambaye anaweza kukusababishia hasara kwa zaidi ya asilimia 90. Mdudu huyo ni kantangaze, anaitwa kantangaze. Ni funza mdogo kwa umbo, hivyo unavyomuona ndo ashakomaa, ndo hatua yake ya mwisho, lakini anatoboa nyanya kupita maelezo. Dalili za kujua kama mdudu huyu kaingia, unakagua nyuma ya majani kama ambavyo tunafanya katika shamba la mkulima huyu tuliyemtembelea. Angalia nyuma ya majani na utaona utando mweupe mweupe, kama utando mweupe huu ambao unaonekana humo ndo maskani mwa mdudu huyo, ndiko anakojificha. Ukipasua huo utando mweupe, basi mdudu huyo anatoka, kama ambavyo unaona tukipasua hapo, kadudu hako kanatoka hapo. Kwa hiyo huko ndiko anakojificha. Kwa hiyo ukiona majani yako yamebabuka babuka, basi tambua kwamba tayari umeshaingiliwa na mdudu huyu. Zao la nyanya ni zao ambalo liko sensitive sana na uchafu. Ni zao ambalo linakumbwa na maradhi kirahisi sana iwapo eneo lilipolimwa halijazingatia usafi. Kwa hiyo inapaswa tuhakikishe masalia ya mazao baada ya kuvuna. Kwa mfano, eneo ambalo ulishalima nyanya, sasa umekata zile nyanya ambazo baada ya kuvuna, hakikisha yale masalia unayachoma tena mbali na eneo hilo, usilundike karibu na eneo ambalo unategemea tena kulima nyanya. Kwa kufanya hivyo kunasababisha kuenea kwa wadudu na maradhi kiurahisi sana kwenye nyanya zako mpya. Kwa hiyo tujitahidi sana kuhakikisha tunafanya usafi katika maeneo yetu tunayotegemea kulima nyanya, kusizungukwe na masalia ya mimea, lakini kusiwe na mimea ambayo haitibiwi. Kunaweza kukawa kumezungukwa na mimea ambayo ina wadudu, imekithiri wadudu, alafu na umelima nyanya hapo. Kwa staili hiyo tegemea kusumbuliwa sana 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 na wadudu. Zao hili linataka usafi uliopitiliza. Mdudu huyu anadhibitika, lakini ni vyema ukachukua tahadhari, ewe mkulima, kabla hajaingia shambani. Na tuwe na desturi ya kukagua mashamba yetu kila wakati. Tukague mashamba ili pindi anapoingia tu tuweze kumdhibiti. Madawa yanabadilika kila wakati na makampuni yanazalisha dawa kila wakati. Kwa hiyo cha msingi ewe mkulima ambacho nakusisitiza kuliko kukariri jina la dawa, ni vyema ukawa na weledi kwenye kutambua tatizo. Ukishatambua tatizo ni rahisi kujua tiba yake sahihi. Na maeneo yanatofautiana, kila sehemu kuna dawa yake ambayo inatawala katika eneo hilo. Kwa mfano, kwa sisi Dodoma, dawa ambayo inafanya vizuri sana kwenye kantangaze ni Snow Tiger, lakini inawezekana wewe katika eneo lako ni dawa nyingine inayofanya vizuri. Kwa kama utajua tatizo ni kantangaze na jinsi ya kumdhibiti, inakuwa ni rahisi sasa kutafuta dawa halisi ya kantangaze kwa eneo ulilopo. Na dawa za kumdhibiti ziko nyingi, leo nitazungumzia chache. Dawa mojawapo ambayo inafanya vizuri kwa sasa ni Snow Tiger. Dawa inaitwa Snow Tiger. Ni dawa nzuri ambayo inaweza kumsafisha na kumwondoa kabisa, ama dawa nyingine yoyote ambayo ina kiambata cha emamectin benzoate. Kwa mfano Spidex, kupata Spidex ina kiambata hicho, inaweza kufanya pia vizuri. Mpaka hapo Minja Kilimo hatuna la ziada zaidi. Tunasisitiza mjitahidi sana kufanya usafi katika mashamba yenu ya nyanya ili mwepukane na matatizo haya ya kushambuliwa na wadudu na magonjwa ya kila wakati. Minja Kilimo tunasema kilimo ni maisha, kilimo ni ajira. Tukutane shambani.